Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Tunaendelea kikao chetu cha 28 ambacho tunasema taujihuhu sallallahu alayhi wasallam fi sadaqatil fitri, muelekezo wake Mtume alayhi salatu wasalam kuhusikana na sadaqatul fitri au kwa jina lingine zakatul fitri. Hadithi ya Ibn Umar Allah amridhia anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri sa'an min tamrin, Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha zakatul fitri kipimo au kibaba cha tende, au sa'an min sha'irin, au kibaba cha shairi, ala al-abdi, apewe mtumwa, walhurri, na aliyekuwa huru. La, ala al-abdi, mtumwa ni lazima kwake, walhurri, na aliyekuwa huru pia ni lazima kwake, wadhakar, na mwanamume pia ni lazima kwake, waluntha, na mwanamke pia ni lazima kwake, wasaghiri, na mtoto mdogo pia ni lazima kwake zakatul fitri, walkabir, na mkubwa pia ni lazima kwake zakatul fitri, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu, bimaana wao Waislamu, kuonesha kwamba zakatul fitri kafiri hawezi akatoa. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, na akaamrisha zakatul fitri hiyo itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali, bimaana itolewe kabla haijasaliwa sala ya Eid. Rawahu al-Bukhari. Ewe mwanadamu, ikhraju yani ewe mwanadamu, akhrij zakat al-fitri, toa zakatul fitri, fa innaha wajibatun, hakika hiyo zakatul fitri ni wajibu. Wa hadha huwa sahih, huwa qawlu rajih, huwa qawlu sahih, ndo kauli yenye nguvu kwamba zakatul fitri ni wajibu, ambaye yuko na uwezo na hakutoa zakatul fitri anapata dhambi. Fa innaha wajibatun, ni wajibu. Watajibu bi ghurubi shamsi lailatal idi, na ni wajibu zakatul fitri itolewe wakati jua linapozama usiku wa Eid, usiku wa Eid. Wa miqdaruha sa'un, na kiwango chake ni saa, kibaba. Hiki kibaba ni arba'atu amdadi, ni hiki kipimo cha saa ni vibaba vinne, bimuddi rajuli almutawassit. Tukisema arba'atu amdad, muddu ni kitanga kimoja cha mkono wa mtu. Sasa unazoa vinne, vitanga vinne, unazoa mchele, unazolisha mikono yako miwili, moja, mbili, tatu, nne. Yani unazolisha mkono mmoja, unazoa moja, unazoa ya pili, unazoa ya tatu, unazoa ya nne, ndio inaitwa, ndio inakuwa saa kwa mtu ambaye mkono wake uko wasat, kati kwa kati, ambayo tukiweka katika vilo ni sawa sawa na 3 kilo min al-urzi takriban, ni takriban kilo 3 za mchele, takriban kilo 3 za mchele. Bimaana zipo chini ya kilo 3, lakini kwa kutoka kwenye mashaka unaweka kilo 3. Watukhayyir min al-urz au at-ta'am at-tayyib au at-tayyib, na unachagua mchele au chakula kilichokuwa kizuri. Wala tukhrijuha min ar-radii, wala usitoi katika chakula ambacho ni kibovu. Mchele umeikaa ndani hadi ukaharibika, maharagwe yameikaa ndani hadi yakaharibika. Waqad qala ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema mpaka mtoe kile mnachokipenda. Jinsi wewe mwenyewe hauwezi ukapenda kukula kilichoharibika, kadhalika usipende kukitoa. Usipende kutoa sadaka ya kitu ambacho si kisafi. Yajibu an yukhrija kullu wahidin sa'an min at-ta'ami an nafsihi, ni wajibu kila mmoja atoe kipimo ambacho kimeandaliwa kwenye zakatul fitri cha chakula akijitolea mwenyewe. Wala yushtaratu ta'amun muayyanun, wala hakuna chakula haswa ambacho eti ni sheria imekipanga hiki ndicho chakula kitolewe. Bal min ta'ami albaladi, bali ni kutokana na chakula cha sehemu fulani. Mfano, watu wa Bujumbura wana chakula chao, watu wa Gitega wana chakula chao, watu wa Ngozi wana chakula chao, hivyo yani. Au Burundi wana chakula chao, Tanzania wana chakula chao. Kwa hiyo tunatazama kile chakula ambacho ni maarufu, tofauti na ile kauli ambayo inazoelekaga kwa watu eti unatazama chakula chenye umefuturu sana ndani ya Ramadhani ndo unakitolea zakatul fitri. La, sio hivyo. Ni chakula ambacho kinazoeleka kwenye nchi, ndicho chakula cha nchi. Mina tamri inaweza ikawa ni tende kama vile Warabuni, tende ni moja katika aina za vyakula, au ilbur, au ikawa ni ngano, au shairi, au ikawa ni shairi, nayo pia ni moja katika aina za ngano, au ilaruz, au ikawa ni wali, mchele, au idhurra, au ikawa ni mihindi, au dukhnu, hii pia ni moja katika aina za vyakula, au ghairiha, au vinginevyo, mima huwa taamu ahli albaladi, kwa vile ambavyo vitakuwa ni vyakula vya sehemu fulani au vya nchi fulani. Na hii ni kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri akisema, kunna nu'tiha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin. Zama hizo tumekuwa tukitoa zakatul fitri tukitoa kipimo cha chakula, au sa'an min tamrin, au tukitoa kipimo cha tende, bimaana takriban kilo 3 ya tende, au sa'an min sha'irin, au kilo 3 ya ngano, au sa'an min zabibin, au kilo 3 ya zabib. Falamma jaa Muawiyatu, pindi alipokuja Muawiya, wajaat samra'u, na akaja huyu Samra, qala, akasema, ura muddan min hadha ya'dilu muddaini, mimi naona kwamba vile kibaba kimoja cha hii sehemu kinalingana na vibaba viwili, bimaana ni sehemu tofauti. Na huyu mkono kibaba kimoja chake kiko sawa sawa na vibaba viwili. Kwa hiyo falme huu unasikia tunatembelea ni pale kwenye vyakula. Rawahu al-Bukhari. Yajibu ikhrajuha hatta an as-saghir alladhi lam yasum, ni wajibu kutoa zakatul fitri hadi na mtoto mdogo ambaye hakuswaumu anatolewa zakatul fitri. Wakadhalika almajnun, hivyo hivyo na mwenda wazimu anatolewa zakatul fitri. Wanufasa, na wanawake ambao wako katika damu ya kizazi nao pia wanatolewa zakatul fitri. Walmarid, na mgonjwa pia. Wa ghayruhu min almuslimin, na wengineo katika Waislamu. Wa ghayrihim min almuslimin, na wengineo katika Waislamu. Fa idha kana lisabiyi saghiri malun ukhrijat min malihi, ikiwa mtoto mdogo huyu yuko na mali, basi zakatul fitri inatolewa kwenye mali yake. Bimaana hapa ndio asli zakatul fitri inatoka kwenye mali ya mtu. Wa in kana lizawjati malun akhrajatha min maliha, ikiwa mke yuko na mali, basi mke anatoa zakatul fitri kwenye mali yake. Fa in akhraja anha az-zawju, ikiwa kwamba mume atapenda kumtolea mke wake zakatul fitri, au al-ab, au baba akapenda kumtolea mtoto wake zakatul fitri hata kama mtoto atakuwa ameshaolewa. Wa nahwuhu anis saghir, na mwingine mfano wake, baba akamtolea mtoto wake zakatul fitri, mume akamtolea mke wake zakatul fitri, ajzaa, inakubalika. Lakini kila mtu akijitolea ni bora zaidi. Kwa hadithi ya Ibn Umar akisema, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin, Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha zakatul fitri kibaba cha tende, yani takriban kilo 3, au sa'an min sha'irin, au kibaba cha ngano.
Ala al-abdi wal-hurri wal-dhakar wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin. Ni lazima hayo juu mtumwa ni lazima atoe, aliyekuwa huru ni lazima atoe, mwanamume ni lazima atoe, mwanamke ni lazima atoe, mtoto mdogo ni lazima atoe, mkubwa ni lazima atoe, kwa sharti wawe ni Waislamu wote. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila salati, rawahu al-Bukhari. Na akaamrisha kwamba zakatul fitri itolewe kabla watu hawajenda kusali. Yusannu an tukhraja sadaqatul fitri qabla khurujika. Yusannu an tukhrija sadaqatal fitri qabla khurujika ila salati al-Eid. Inapendeza uitoe zakatul fitri kabla haujatoka kwenda kusali. Bi maana uitoe kabla, mfano kesho ndo salatul Eid, ukaitoa hata leo usiku vizuri zaidi. Fahtamma bidhalik, jihimize na hilo jambo. Wa khurujha qabla khurujika ila salati al-Eid, la wa akhrijha qabla khurujika ila salati al-Eid, na uitoe kabla haujatoka kwenda kusali sala la Eid. Kutokana na hadithi ya Ibn Umar aliposema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila salati, rawahu al-Bukhari, kwamba Mtume ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla watu hawajatoka kwenda kusali, rawahu al-Bukhari. Jambo la tano, yajuzu ikhrajuha qabla al-Eid biyawmin au yawmaini, inajuzu kutoa zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili, bimaana siku moja kabla ya Eid au siku mbili kabla ya Eid, kutokana na yale ambayo aliyapokea Imam al-Bukhari akisema wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yu'tiha alladhi yaqbalunaha, kwamba Ibn Umar Allah waridhie alikuwa akitoa zakatul fitri akiwapatia wale anaokutana nao. Wakanu yu'tuna qabla al-fitri biyawmin au yawmaini, na walikuwa wakiipana zakatul fitri siku moja kabla ya Eid au siku mbili kabla ya Eid, inakubalika. Ihtamma bi ikhraji sadaqati al-fitri ila al-fuqara'i wal-muhtajina min al-muslimin, jihitam na kuitoa zakatul fitri kuwapatia mafakiri, kuwapatia wanaohitaji, kuwapa mafakiri, kuwapa wanaohitaji, kuwapa wamaskini miongoni mwa Waislamu. Wala tuakhirha ila ba'da salati al-Eid, wala usicheleweshe zakatul fitri mpaka baada ya sala ya Eid. Fa in akhartaha, ikiwa utaichelewesha baada salati al-Eid, ikiwa utaichelewesha hadi baada ya sala la Eid, lam takun zakatun maqbulatun, lam takun zakatan maqbulatan, basi elewa ya kwamba haitokuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa innama sadaqatun min as-sadaqat, bali itahesabika kwamba ni sadaka tu ya kawaida miongoni mwa sadaka za kawaida. Wa'lam anna fiha tathiran laka ayuha as-saimu min al-laghwi war-rafath alladhi qad yahsulu fi siyamika. Elewa ya kwamba miongoni mwa hikma za zakatul fitri ni takaso kwako wewe Muislamu kutokana na upuuzi uliofanya ndani ya swaumu, kutokana na mambo machafu uliyoyazungumza ndani ya swaumu, kutokana na vitendo visivyofaa ulivyovifanya ndani ya swaumu, vyote vilivyokutokea. Wafiha tu'matun lilmasakin. Hikma nyingine pia inakuwa ni chakula cha kuwalishiza maskini wasiojiweza, kutokana na hadithi ya Ibn Abbas akisema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath. Mtume alayhi salatu wasalam amefaradhisha zakatul fitri ili iwe ni takaso kwa aliyeswaumu kutokana na upuuzi aliofanya, kutokana na machafu aliyoyafanya ndani ya swaumu au aliyozungumza. Wa tu'matan lilmasakin, na pia iwe ni chakula kwa wamaskini, sio pesa, ni chakula kwa wamaskini. Maneno yapo wazi, tupige mstari hapo. Wa tu'matan lilmasakin, Chakula kwa wamaskini. Hajasema eti sijua nuquda lilmasakini, sijua fulusa lilmasakini, sijua mablagha lilmasakin. Amesema tu'matan, chakula kwa wamaskini, sio pesa kwa wamaskini. Man addaha qabla as-salah, ambaye atakayetoa zakatul fitri kabla ya salah, fahiya zakatun maqbulatun, inakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da salati, na yule atakayetoa baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo inakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida. Rawahu Abu Daud. Waqad jaa fi ba'd al-ahadith ad-da'ifa an yughniya al-masakin bi zakati al-fitr an at-tawafi ala an-nasi yawm al-eid. Hii nukta ya mwisho ya 8 tuizingatie vyema. Imekuja kwenye baadhi ya hadithi dhaifu kwamba hiyo zakatul fitri ni kuwatosheleza wa maskini kwa kuwapa zakatul fitri wasizunguruki zunguruki katika majumba ya watu siku ya Eid. Fajtahid ayuha almuslim fi isaliha ila almasakini, jitahidi wewe Muislamu zakatul fitri uwafikishie wa maskini mahala walipo, kabla khurujika ila salati al-Eid, kabla haujatoka kwenda kusali sala la Eid. Liyatahaqqaqa ighnauhum biha, ili yale malengo ya kuwatosheleza na kuombaomba yaweze kutimia. Waqad qala al-Hafidh fi Bulugh al-Marami, Al-Hafidh Ibn Rajab, la Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Bulugh al-Marami akasema, walibni Adiyin min wajhin akhar, Ibn Adi alipokea hadithi kwenye njia nyingine, wa Daraqutni, na Daraqutni pia, biisnadin dha'ifin, kwa sanadi iliyokuwa dhaifu. Kwa hiyo hii hadithi akaileta Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Bulugh al-Marami, kwenye mlango ambao unazungumzia babu sadaqatil fitri, akasema walibni Adiyin wa Daraqutni biisnadin dha'if, na hadithi ambayo amepokea Daraqutni na akaipokea Ibn Adi kwa wapokezi waliokuwa dhaifu, ambayo ikisema ughnuhum ani tawafi fi hadha al-yawm, watoshelezeni wa maskini kutokana na kuzunguruka zunguruka katika majumba ya watu kwa kwenda wanaombaomba kunako siku hii ya Eid. Lakini na unapoona hadithi hii ni dhaifu, haijathibiti, na sababu ya udhaifu wake kuna jamaa anaitwa Abu Ma'shar Najih bin Abdurrahman. Huyu wanazuoni wa hadithi wote wamekubaliana kwamba vile ni dhaifu, wamekubaliana kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo kuna baadhi ya fatwa ambazo zinakithiri fatwa za Masri, Darul Ifta, baraza la mashekhe wa Masri, wanafutu kujuzisha kutoa pesa kwenye zakatul fitri, wakistadili na hii hadithi kwamba kuwatosheleza wa maskini nayo pia inaingia hata kuwapatia pesa, na hii wamestadili na hadithi iliyokuwa dhaifu. Kwa hiyo hakuna dalili hata moja sahihi ya kuruhusu kutoa pesa kwenye zakatu alfitri. Na kama jinsi inavyofahamika, mipangilio ya zakatul fitri kama katika nchi yetu ya Burundi vipo ambavyo vilivyopangwa, vimepangwa na uongozi wetu. Tukitizama pako kama vile mchele kilo 3, maharagwe kilo 2.5, kadhalika njegere kilo 2.5, unga wa ngano kilo 2, ukichukua pako unga wa muhogo kilo 1.5, unga wa mahindi kilo 1.5, unga wa maziwa kilo 1.5. Hivi ndivyo ambavyo vipo katika orodha ya zakatul fitri ambayo imeandaliwa na Baraza Kuu la Mashekhe nchini Burundi, ikiwa chini ya saini ya Sheikh Gamal Saleh, Allah muhifadhi na wahifadhi mashekhe zetu wote kwa ujumla. Kwa hiyo zakatul fitri sunna ni kutoa chakula, sio kutoa pesa. Hadha billahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.